Uwanja wa Jamhuri Dodoma ni moja kati ya vituo ambavyo Young Africans wanapita kwa ajili ya kucheza michezo iliyosalia ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kusherekea ubingwa wa 2023 2024, ubingwa ambao tayari umethibitika kwamba wao ni mabingwa, na wakianza na kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji watatu, kikosi ambacho kinamtoa kikosini Joram Mgeveke katika mchezo huu ambao sheria 17 za mchezo wa soka zitasimamiwa na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Young Africans, kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji 8 kutoka kile ambacho kilicheza mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya vijana wa kocha Francis Baraza ambao wamekosa matokeo ya ushindi katika michezo mfululizo ikiwemo mchezo uliopita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kipenga kilichopulizwa ni cha kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Fadhili Popita Gaza nje, nyavu za Abu Twalibu Msheri. Cross nzuri ya Fadhili Mwenye Mvua, Popita akakosa, akakosa tena. Yasin Mohamed Mgaza, nafasi ya wazi. Jonas Mkude, Joyce Lomalisa, Farid Musa sasa anatenga tena kwa Joyce Lomalisa Mutambala, anaingia Joyce Lomalisa, ika cross, anaicheza na kuitoa nje mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Na sio tu kwamba anadaka, anadaka na kuwauliza walinzi wake imekuwaje akafikwa, walikuwa wapi? Hakuna kitu cha kushangaza kama kuamka asubuhi ukamuuliza mlinzi wako umeamkaje, ukiwa na uhakika kwamba alilala. Joyce Lomalisa weka cross ndani kwa Gift Fred, nafasi, oh yes! Anaidaka Aaron Ali Kalambo, lakini ni baada ya kwamba tayari imekwisha vuka touchline. Ni mpira uliovuka mstari wa goli na mwamuzi Ahmed Arajiga anawaambia Dodoma Jiji wekeni mkaanze pale. Aaron Kalambo akishangaa, wananchi wakishangilia la uongozi, goli ambalo linawekwa kambani na Clement Francis Mzize. Yalimwagwa maji yakatua yalipotakiwa kutua kwenye kichwa cha Clement Mzize, akaujaza kambani na kuambia Dodoma Jiji ni rahisi kuzunguka mbuyu lakini si kukumbatia. Wananchi Young Africans kwenye kilele cha furaha, si za ubingwa tu, lakini ni za mwendelezo wa matokeo chanya. Apollo Paul Peter Kasunda, Paul Peter inawekwa tena nje alipokuwa Apollo Tieno. Goal kick. Walifanya kila wawezalo Paul Peter Kasunda na Yasin Mgaza, lakini jaribio la mwisho kutoka kwenye mguu wa kulia, umekunywa dawa za kizunguzungu kabla ya kuingia uwanjani, vinginevyo yatakukuta mazito. Stephane Aziz Ki, Master Key, mtego ule Ki ukipita katikati ya miguu. Chunga sana uwazi ambao unauacha katikati ya miguu yako, ni sehemu ambayo Stephane Aziz Ki anaweza kupitisha mpira muda wowote. Inawekwa cross, hey! Anaikataa Kibwana Shomari. Cross nzuri sana ya Fadhili Mwenye Mvua, lakini Apollo Otieno Onyango wa Apollo Otieno Onyango ulipofikia alijitafuta akajitafuta tena, lakini Robinson Mwangi unakwenda nje, lakini hesabu za pili kukadiria ulipo mlingoti wa goli hazikwenda kama alivyotarajia. Engineer Hersi Ali Saidi wanasema siku zote msiba unaanza na wafiwa, alafu waombolezaji wanafuata. Kile ambacho wananchi wamekipanga kwenye mchezo huu, kwa maana ya kumpa zawadi Gamondi. Nafasi kwa Dodoma Jiji, mpira mwingine ambao unapita kwenye miguu ya Salmin Idi Hoza. Kuna vitu ukipewa ukiendelea kuomba, basi unaweza ukapewa gunia la chao ujikune au ukapewa kidonda ufukuze nzi. Hoza Mpira mwingine unapita, unaikwa tena cross ndani huko, wanakataa tena wananchi. Salmin Hoza anaujaza tena, Popita Kasunda anakutwa, lakini wanakataa tena kupitia Zawadi Mauya. Umezimwa kwenye freezer. Mgaza alikunjuka kwa mguu wake wa kulia Yasin Mgaza, lakini Abu Twalib Msheri akionyesha kwamba wali na ugali vyote vina kirutubisho kimoja kwa maana ya wanga. Faridi Stefan, mpira unakwenda nje, inawekwa cross ndani huko na mwenye mvua Emmanuel Martin anarejesha tena, Peter Kasunda, Rajab Taifa anapeleka nje. Kwa mara nyingine tena anaonesha kwamba no Diarra no problem katika lango la Young Africans. Nafasi ya nyingine ambayo wanaipata Dodoma Jiji, lakini Paul Peter Kasunda anashindwa kuweka kambani mpira ule, si kwa kupenda, ni kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Abu Twalib Msheri. Hii ndio goalkeeping. Penalty! Dodoma Jiji wanafanya makosa ambayo hawakutakiwa kuyafanya. Siki aliuweka katika nafasi ambayo alikuwa anakwenda kumsalimu mlinda mlango Aaron Kalambo, lakini Agustino Samson Nsata akayafanya makosa, na mwamuzi Ahmed Arajiga hakusita wala kupepesa, anasema huo ni mkwaju wa penalty. 1, 2, 3. Master Key! Vipo vikaukavyo, lakini si kinywa kukauka mate. Stephane Aziz Ki anasema anayo unfinished business, kuna jambo bado halijakwisha. Imesimama kamati ya utendaji ya Young Africans kufurahia ambacho kinafanywa na mwamba kutoka Ouagadougou. Stephane Aziz Ki alimtesa na kumtaabisha mlinda mlango Aaron Kalambo, upande wa pili akawafurahisha wananchi Young Africans. Dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza, Apollo Otieno Onyango, Jason Malisa amekataa, inawekwa ndani tena kumtafuta Mgaza. Rajab Habib Saif, hesabu zao hazijazaa matunda, wanaondoka wananchi, anaondoka Kibwana Shomari sasa, anawekwa pasi moja ya kupenyeza, akiekewa Clement Mzize, anapita Clement Francis Mzize, Zizi! Stephane Aziz Ki, kipenzi cha wananchi, mwamba wa Ouagadougou, anaandika goli la 17 akimfurahisha Mheshimiwa George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Young Africans. Wananchi Young Africans wapo kwenye kilele cha furaha. Kama kuna kipindi ambacho shabiki wa Yanga unaweza kumfanyia operation bila ganzi ni wakati huu, wakiwa wamezidiwa, wamelewa na raha za Young Africans, lakini pia kiwango cha Young Africans kama haitoshi, magoli ya Stephane Aziz Ki ambaye rasmi anakaa juu juu kwenye orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC. Dodoma inawekwa tena mali kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki bado Mzize Clements anakataa. Apollo Otieno Skudu anakataliwa.
Kwa pasi ya kisigino na imefika. Joyce Lomalisa Mutambala. Bado Joyce Lomalisa. Stephane Aziz Ki! Wakati ambao anagangwa Aaron Kalambo. Hizi ndo raha ambazo zinawafanya wananchi waone wamefanya uamuzi sahihi kuishabikia na kuipenda Young Africans. Stephane Aziz Ki tena katika umiliki wa wananchi. Stephane Aziz Ki ameitenga kwa Skudu. Skudu. Stephane Aziz Ki. Master Key kwa Skudu. Bado Farid Mussa. Mpira unakwenda nje. Burudani ni kubwa, hakuna anayejuta, si ambaye anaangalia kupitia Azam TV wala sio yule ambaye amefika kwenye uwanja wa Jamhuri kuangalia mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji na Yanga. Wameshuhudia magoli matatu na burudani ya kutosha, na kwa wakazi wa Dodoma hakuna sababu ya kutoangalia burudani hii. Stephane Aziz Ki kwa Joseph Gede, Almanusura afunge. Kaimara Ibrabaka, Christian Agbes Ziga anakataliwa. Joseph Gede katika mwendo sasa. Joseph Gede, Joseph Gede ameitenga kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi! Usiseme haitakauka kama bado jua halijazama. Dodoma Jiji wanakiona cha mtema kuni. Dodoma Jiji wanaonyesha kile ambacho kilimfanya sungura kuwa na mkia mfupi. Bado hawajamaliza ambacho wamedhamiria msimu huu. Dodoma. Joseph Gede aliangalia kulia na kushoto kama ambaye anavuka barabara, akamwona Maxi Mpia Nzengeli, akautengeneza katika mazingira ambayo anaamini kabisa atakapoweka mlinda mlango Aaron Kalambo hatauona, na kweli hakuona. Nani kaona? Maxi Mpia Nzengeli na goli la nne la wananchi Young Africans. Wametota, wameloa. Imewekwa pasi moja nzuri sana akiwekewa Anwari Muhajir Jabir. Goal kick. Anwari Jabir alimhesabia Abu Twalib Msheri, ila mpira wake wa mwisho haukufanikiwa kutinga katika cheza dhidi ya nahodha wake Abdul Majid Yahya Mangalo wa Singida Fountain Gate. Stephane Aziz Ki! Kona. Hat-trick seems to be no far away. Kwa inavyoonekana hat-trick haiko mbali naye. Stephane Aziz Ki katika nafasi ya kuandika goli la tatu anakutana na kikwazo cha mlinda mlango Aaron Ali Kalambo, na anakataa kuwa mjinga kwa mara ya tano. Wakiziona kabisa alama tatu zinaondoka na kwenda Jangwani Dar es Salaam, zikitokea kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Full time katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Dodoma Jiji 0, Young Africans 4. Mpaka wakati mwingine, na kwaheri kwa sasa.